Dada wa Taifa amekuja na mpya tena ambayo inamuhusu Paula pamoja na KAJALA, jambo ambalo watu wengi wamebaki wakishangaa na kujiuliza kwa nini wanajikusuru nafsi kiasi hicho, kwa sababu watu wanachoamini biashara huwa inaenda taratibu. Na kwa mujibu wa MANGE anadai kwamba moja kati ya zile gari ambazo KAJALA alipewa na Harmonize, gari moja wameweza kuiweka bondi ili Paula aweze kupata mtaji na kwenda kununua nguo dukani. Kama unakumbuka kipindi Paula anafungua duka lake alitujuza lina thamani ya shilingi milioni 500 na duka ambalo liko pale Mwenge, ukipita utaliona. Sasa kama thamani ya shilingi milioni 500 na watu wakawa wanaenda hawapati mzigo wa kutosha, wakawa wanaona ni brabra tu, anajishaua, Waswahili wanasema hivyo. Sasa baada ya maneno kuwa mengi na kwenye mitandao kuwa watu wakimsema, inadaiwa kwamba wameamua kuweka gari bondi na kupewa mkopo wa shilingi milioni 10 katika moja ya kampuni za kukopesha hapa mjini, na ndipo ambapo tulimuona Paula akawa ameenda Dubai, baadaye akaonekana akiwa Afrika ya Kusini pamoja na wazazi wake ambaye ni KAJALA pamoja na Harmonize. Sasa kumbe ana mkopo ameupata, na MANGE anasema gari iliyowekwa bondi ni ile KAJALA 1, kwa sababu kama unakumbuka Harmonize alimpatia KAJALA gari mbili. Sasa kupitia app yake ya MANGE Kimambi kuna jambo ambalo ameliandika, nami nikasema inabidi na wewe uweze kujua kinachoendelea. Aliposti picha ya Paula pamoja na mama yake na kuandika, basi bwana, issue iko hivi, si mmemsema sema sana Paula na kumcheka kuwa kiduka chake hakina mzigo wa maana. Basi 2 weeks ago Paula na mama yake wamechukua mkopo kwenye kampuni moja hapa mjini, nikiitaja wafanyakazi watapata problem. Wamechukua mkopo wa shilingi milioni 10 na wamepeleka kadi ya gari ya ile Range iliyoandikwa KAJALA 1, yaani kana kwamba ile gari imewekwa dhamana. Wakishindwa kulipa hiyo milioni 10 basi gari inabebwa. So ndani ya siku chache zijazo mtegemee Paula kushusha mzigo mwingine dukani. Sasa kulikuwa na mvutano wakati wa kukagua gari. Kampuni ikawa inataka Paula apeleke gari ofisini kwao ikaguliwe. Paula anafosi waende dukani kwake kukagua pale pale. Na hisi alikuwa anaona noma gari isije kupigwa picha ikikaguliwa. Ila kampuni wakakomaa lazima aipeleke. So Paula akaipeleka ikakaguliwa na gari ikafungwa kidude cha truck na kampuni. So nao wanaitrack gari, wanajua gari ipo wapi masaa 24 sababu ya huo mkopo wa milioni 10. Ila Paula anampelekesha sana mama yake. Yaani na KAJALA amekubali kabisa kuweka gari bondi kwa kuamini Paula ataipata hiyo milioni 10 kwenye kile kiduka. Labda kama wanavuta subra atokee sponsor akakomboe gari, ila kwa kile kiduka hapana. Hicho ndicho ambacho amekiandika. Na hapa alisema kwamba ndani ya siku chache tutamuona Paula ameshusha mzigo, na kweli sasa hivi ukipita katika Instagram page ya Paula, ya mama yake, pamoja na Instagram page ya duka lake, utaona namna ambavyo amekuwa akiposti nguo mpya ambazo zimekuja, na nadhani alikuwa ameenda kuzinunua huko. Lakini kwa mujibu wa MANGE anadai kumbe ameweza kuchukua mkopo na kuweka gari bondi. Paula kipindi anazindua duka lake alitujuza kwamba duka lake lina thamani ya shilingi milioni 500, jambo ambalo watu wengi kama waliona ametupiga, kwa sababu ukipita pale Mwenge ukiliangalia duka lake na kuambiwa lina thamani ya milioni 500, we mwenyewe lazima urudi nyuma na kujitazama mara mbili kwamba ndo hichi ambacho tunakiona. Na hata tuliona Mwijaku alizungumza akasema kwamba ni kweli Harmonize amehusika kwa asilimia kubwa kumfanya Paula akawa na duka pale, na hata mtaji ambao Harmonize alimpatia Paula ameenda kuongeza sifuri zingine nyuma. Kwa hiyo kumbe ni kuna mtaji tu mdogo ambao alipatiwa, zile sifuri zingine ameziongeza nyuma. Hata Mwijaku haamini kwamba ni milioni 500 imetolewa pale. Umeona? Kwa sasa baada ya Paula kuwa na jinadi hivyo, na tukaona kaki akitoa maneno makali, majibu kwa wateja, watu wakimsema kiduka chako hakijajaa, kiduka chako kidogo, naye amekuwa akijibu kusema kwamba sio kiduka, kama vile kina Nai ambavyo wanasema kwamba sio kiduka. Umeona? Kwa sasa baada ya Paula kuona kwamba watu wanamsema sana, ndipo ambapo yeye na mama yake wakashauriana kuweka bondi gari, moja kati ya zile gari ambazo Harmonize alimpatia kama namna ya kumwomba msamaha KAJALA. Alimpa gari mbili zote Range, moja ndo imewekwa bondi ili aweze kupata mkopo. Ndo MANGE akasemaje? Sasa ina maana sasa hivi gari kila itakapokuwa, wale watu ambao wamechukua mkopo watakuwa wanajua iko sehemu gani. Na anasema kwamba kwa hicho kiduka alichonacho Paula ni ngumu kuja kulipa hiyo milioni 10, labda kama kuna sponsor wanamsubiri wampate ili aweze kwenda kuwalipia hiyo milioni 10. Huo ni kwa mujibu wa Mange, hatujajua ina ukweli kiasi gani, lakini hicho ndicho ambacho dada wa taifa aliweza kutujuza, na akaenda mbali zaidi kwa kusema kwamba Paula amekuwa akimpelekesha sana mama yake, yani ambacho anakitaka ndio KAJALA inabidi akifanye. Watu wengi wanahisi anafanya hivi kwa sababu ya yale yaliyotokea, kwa sababu kama unakumbuka mwanzoni kabisa baada ya KAJALA na Harmonize kuachana, ilidaiwa Harmonize alikuwa akimtaka kimapenzi PAULA na ndio sababu ya kuachana. Kwa hiyo baada ya pale wakatofautiana, tukaona wakaenda Dubai vacation, wakaenjoy, wakarudi. PAULA akawa na mtu ambaye anamtaka ambaye ni Rayvanny. Baadaye mama yake amekubali kumsamehe Harmonize, amerudiana na Harmonize. Kwa hiyo PAULA sasa labda alimwambia ni kweli unarudi huko na mimi nitakusupport labda hivi na hivi, basi na mimi unisupport labda kwenye biashara au iwe hivi na hivi. Na KAJALA hataki labda kumuona mtoto wake na Harmonize wakitofautiana, ndio maana alimtaka Harmonize ampe mtaji aweze kumfungulia duka. Sasa haya yanayoendelea, kama umeshapewa mtaji labda wa shilingi kadhaa, kufikia hapo kama unataka duka lako liwe kubwa zaidi uweze kushine kuvimba mjini, basi huko pengine labda ujiongeze mwenyewe. Na hisi labda ilikuwa hivyo, ndio maana mpaka wamefikia hatua kwenda kuomba mkopo na kuweka gari bondi. Kipindi kile Sara amefungua kesi, baadhi ya watu walianza kusema kwamba na zile gari ni za Sara. Sasa hapa hatujajua ukweli uko vipi, kwa sababu yanayoendelea kwenye mitandao ndio hayo, na kwa mujibu wa dada wa taifa ametujuza hivyo kwamba gari imewekwa bondi ili waweze kuchukua mkopo wa milioni 10 na kweli wamepewa. Kwa hiyo sisi tunamwombea kila la heri, duka lake liweze kuuza zaidi, basi akakomboe gari yake. Gari ile ni kubwa, ina thamani kubwa, huwezi kusema kwamba ndio ina thamani ya shilingi milioni 10. Kwa hiyo kama itatokea atashindwa kulipa mkopo, gari ikachukuliwa, atakuwa amekula hasara kubwa sana. Lakini siamini kama Harmonize anaweza kushindwa kulifanya hilo. Harmonize ni bosi. Kuna mshikaji wangu mmoja alikuwa ananichekesha akaniambia show ambazo amefanya Mozambique, show ambazo amefanya Arusha, sijui ameenda wapi kufanya show, kweli zote hizo naweza kafanya Harmonize akakosa milioni 10 ya kwenda kugomboa gari. Haamini katika hilo, yeye anaamini kwamba inaweza kuwa ni maneno tu kumsema vibaya ili Harmonize aonekane sio responsible father, kwa sababu juzi kati alimposti PAULA pamoja na Zuu akasema yuko tayari kumalizia maisha yake aliyobakia na chochote alichonacho kwa hao mabinti wawili ambao ni PAULA pamoja na mtoto wake yule wa kike Zuleha. Kwa hiyo jambo la yeye kumlipia milioni 10 kwa ajili ya kugomboa gari nadhani litakuwa sio issue, ni dogo, na ndio maana juzi kati tulimuona Harmonize amekwenda kwenye ofisi ya PAULA. Wacha tuone kitakachotokea, ukweli utajulikana. Unasema siku zote maji na mafuta lazima yajitenge tu. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, bonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka BORAMEDIA. Mimi naitwa Fatma, I'm out.